Oh my God, this is so amazing. Yani, this is your Twitter. If you have Twitter, unaekewa hiyo tweet yako kwa pillow, handle yako. Just look at this. Have you ever seen anything amazing like this? And hata mi nilikuwa wow. The first thing I saw this, nilikuwa like, I want this on my bed. I am getting one. You'll see mine being printed. Wadau na wadau dates, Qtee the girl channel Manchester United representative. Qtee mtaani kama kawaida. Kenya's number one online hustle channel. Sisi hao tushakuja, tuko na Melvin hapa. Mimi Melvin itabidi atupeleke tu na Rieng because I mean this is so creative. Yani mimi vitu creative creatives huwa wananibamba sana. Yani a creative mind like this. Hata mimi sijaifikiria hivi ati kuweka tweet kwa pillow, na vile napenda mapillow, muenda kubuy pillow. Now pillow zangu sasa zitakuwaga tu hivi branded. Tuko na Melvin hapa. Melvin, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti? Anigoti.
Niko fiti, niko fiti, niko Ital.
Uko fiti? Uko ital? Mazee nasikia tu anyway, wacha tuanze tu kwanza na background yako, where you grew up, mtaa yako ni gani?
Aha.
Yes.
Kwa majina naitwa Melvin na mtaani ni Lavi.
Aha. Aha.
This is my first business. Nilimaliza shule January na niko kole, nilikuwa USIU na after kumaliza actually nilikuwa nafanya journal kenye nafanya.
Aha. Kole sasa ama? Aha. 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 Ah, media. Aha.
But sasa kupata job media ni ngumu.
Ni ngori mazee.
So nikaona hii idea tu it came up, nikaona why not make tweets, why not make pillows from people's favorite tweets?
Mhm. Mhm. Yes. Yes.
'Cause saa zingine tuko na matweets zetu, ma screenshot ziko WhatsApp, ziko nini.
Mhm. Sasa hii ndio screenshot.
Saa hiyo screenshot naeka kwa pillow.
Aha.
At least ukiamka unacheki tweet yako, ukienda kudoze inakukumbusha uamke uhustle.
Mhm. True that.
So that was my biggest inspiration and I'm honored.
Mhm.
I'm honored leo niko na Qtee hapa.
Ah, hata si tuko honored mazee kukua hapa na naweza taka ukigrow up, maybe we can go back, maybe ukiwa high school na ukiwa kole ulikuwa unatakaga kukua nini when you growing up?
Yes. For me nikiwa high school nilikuwa najua nataka kuingia media.
Aha. Mhm. Oh, ulikuwa unataka kuwa journalist, radio, TV ama
It was exactly. Actually nilianza na TV.
Aha.
After that nikiingia kole, nikaingia stories za PR, social media, digital media, and actually this is what brought this, 'cause ukiona Twitter, like it's a digital platform.
Mhm. Oh yeah, public relations. Yes. True.
So nilitumia tu my love for social media nieke into a passion.
Mhm. Uka turn it into a passion. Wadau unashindaga nikiwaambia you should turn your business. Unacheki hiyo ni passion yake amesha iturn into business. So when was your first, nani ali kufunza like kuprint hizi vitu like sasa ndio uziweke hivi kwa pillow? Hebu take us through the process of unachukua tweet ya mtu, tunataka tuanzie hapo, unachukua tweet ya mtu. Sasa from there then what happens ukishachukua tweet ya mtu?
Okay, so first of all nilianza hii biz 1 month ago, 1.5 months ago actually.
Yes.
Na what is the process of this biz? Nachukua tweet ya mtu, 'cause all of us tuko na zile tweets zenye kuna ile tweet yenye inakushikanga roho.
Kuna ile tweet unique yenye unapenda sana sana sana, ama una pin pale juu ikage hapo watu waione.
Exactly, ile tweet yenye unaekanga WhatsApp kila wiki kukumotivate.
Ehe. Yes, kila wiki unaiweka hapo. Aha.
So nilichukua, mi uliza wasee like, "What's your favorite tweet?"
What's your favorite tweet? Mhm.
Ukishanitumia hiyo tweet, naenda Gikosh, natengeneza hizi pillow, nazitengeneza vizuri.
Mhm. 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 Yes.
Then the second process sasa ndio naingia printing, na print hiyo tweet, na print kwa pillow.
Tweet yangu sasa unaiprint. Mhm.
Alafu after that naeka fiber, naitengeneza ikuwe tu pillow fiti hivi and
Mhm. Mhm. And then sasa kuna mtu mwenye anakushonea hii kitu ya juu. Nani anakushoneanga like this cover? Unajua ndani ndio pillow.
yes, exactly.
So who does the cover for you? Like anakushonea sasa inakuwa a complete thing.
Sa the cover ndio tunaanzanga nayo. Naendanga Gikosh na buy hiyo material.
Oh, the first thing. Mhm.
Nikisha buy hiyo material na niko na tailor yangu huko Gikosh, so anaitengeneza, anaiunda vizuri, inakaa hivi.
Mhm. Yes. Mhm.
Anaunda lining kwanza. Lining ndio inakuanga kitu ya ndani na nje ndio the pillow cover sasa.
Yes. Yeah.
Sa hii pillow cover ndio tunaprintia juu yake.
Oh. And who was your first client, by the way?
My first client, that's a hard question.
Why? You can't remember the oh, ama
Because Kenyans on Twitter have supported.
I know KOT support.
Maze nilipost tu hiyo nini kijokes.
Kila mtu anakam tu.
Kila mtu
So ulipataga tu orders mingi tu mara moja zikakam.
mara moja. So
Na hii pillow moja unauza how much?
na use a very affordable price of 1200. Yes, and yeah.
And what are the challenges that you face in your business? Tuseme for example, maybe crazy clients, mtu anaorder kitu, ushaeka hivi tweet. What's the challenge that you get?
The first challenge, like in anyone who starts a business, inakuanga mambo za copyright, mambo za patenting, 'cause ukianza biz na ni biz unique, mimi ama mtu mwingine akiona anaweza sema, "Pia mi wacha nianze." So my biggest challenge ilikuwa kuipatent, lakini hiyo at least nimeipatent.
Yes. Oh, you did it, huh?
Yes.
Uh-huh.
Sasa the second challenge ni it's a long process to make the pillow. Actually, nikipata client ananiulizanga how long it takes to make the pillow.
Yeah.
Nikimwambia one week anashanga, one week aje, unafanya nini?
One week unafanya nini? Hiyo time yote.
Mazee, but ni process as ume.
Yeah. So tuseme for example, kuna ile wiki unapataga tu order ya pillow moja, tu pillow tu moja, and it means kama umeambiwa mtu it takes a week, you have to go to Gikomba, hiyo ni Ferrari umetumia tena urudi, as in ushaipataga hiyo time yenye kumekauka tu umepata moja, alafu kimaliza tu hivi mwingine tena anakupigia na anakuambia umeshamwambia within one week.
Yes. Exactly.
Ushaipataga hiyo week yenye iko stagnant like eh.
Exactly. Inakuwa busy inakuanga hivyo. I'm sure like kuna week utataka, kuna week dozi itakuja vizuri, kuna week ingine utakaukiwa.
Yes.
But like 2 weeks ago it happened the same way tu vile umesema. Hiyo wiki client nimepata client moja na bado lazima na hiyo pillow bado lazima niitumie hiyo Ferrari niende hadi Gikosh nitengeneze.
Gikosh, uget.
Saa inakuanga tu hali ya biz.
Kawaida tu ya base.
So una push tu, kuna wiki ingine yenye biz itajipa, saa zingine.
Yeah. And you get people who don't pay. They order and they don't pay.
Yeah.
Na usha print, na usha kitu iko complete hivi, but mtu hajailipia.
Yes. For me usually naulizanga commitment fee. So unatuma commitment fee of half price.
Like how much? Half the price.
Yeah, of half price so that nisifanyikiwe hivyo.
Wow. Guys, get your pillows mazee. Tutaweka namba, unaweza wapatia namba, social media handles zako ni gani?
Yes, social media zangu, Twitter najiita Twilo Smith. Twilo yani.
Oh, Twilo.
Twilo Smith.
Yes.
Alafu Instagram naitwa Melvin Macharia. Melvin_Macharia _G.
Tutawaekea hapo na tutaweka na namba ya simu.
Na namba ya simu 0743 527001.
Hapo ndo anaweza kupigia simu ama kutafute kwa social media. And guys, please support the business mazee, mlipe mapema, msifanyishe Melvin kazi ya iko, au sio?
Exactly.
Na nikuulize, mapero wako, did they support your business ama walikuwa wanaiona ni kama, unajua there's some parents they see something like waste of time, social media nini nini.
Yeah.
Did they support your business ama?
Ah, the first time niliambia mother, sasa nimeanza shule, nataka kuanza kutengeneza mapillow. Ai, aliniangalia, mazee.
Alishindwa pillow. Akashindwa pillow unasema nini?
Sister yangu akaona, wa, huyu kijana wetu amechizi nini?
Amepotea huyu.
Mazee, after nimesomea USIU 4 years.
Naelewa. Yes.
Lakini after 2 weeks wakaanza kuona
Inaanza kuuza. Na nani alipatia capital ya kuanzisha?
inaanza kuuza. Okay, for this particular business, 'cause ina deal na maorder, so haihitaji capital mingi ya kuanza.
Haihitaji tu ni mtu anatuma tu do 600, unaenda unafanya kenye unafanya, una risk hiyo 600 ingine whether he pays or not, unasema tu wacha tu nianzishe biashara, but inatakaga hivyo by the way.
Naenda na exactly. Yeah.
Inatakaga hivyo, but I'm glad if your parents are supporting you saizi. Na mabeste wako, do they support the business?
Maze ukianza biz unajua your real friends.
Yes.
Mi nilikuwa before nianze biz, hii ndio my first biz. So before nianze, nilikuwa najua, takuwa na support hivi na hivi. But actually the people who supported me ni Kenyans on Twitter, other than mabeste yangu labda wase wawili watatu, but
Shop inakuwaga hivyo, inakuwaga But then inakuwaga hivyo, the people who support you the most are actually strangers. Sijui mbona inakuanga hivyo, but si ni life na tunaendelea.
Mazee, ni life.
So before utuonyeshe process, nataka utuonyeshe hiyo process like ya kuprint whatever it is that you can show us hapa. Ebu nataka ubonge tu na mayouth wako huko nje, and I hope huja give up your dream yako ya kukuwa journalist. Hiyo lazima uipursue, usiwachilie hiyo dream.
Mazee, ukweli. Asiezi.
Hiyo torch tumeihold high huko, so lazima mkuje mtusukume pia nyinyi, au sio?
Asante, asante. Na sasa niko na blessings zako.
Eh, lazima usiachilie hiyo nini. So unaweza advise aje wale mayouth wenye probably you wanted to do something and it didn't turn out the way it should be, na wewe ukaturn passion yako into a business?
Sawa. My youth, mi naweza sema tu tujitume. In any field. Mi husema we must be seen. So jitumeni tu, like usikae ungoje, oh, hii 9 to 5 itakuja. We jipeleke tu, anza biz yako. Mi nilifikiria kitu creative na leo niko hapa na Qtee Mtaani.
Yes, I.
So anything is possible, just stick to your dream. Nataka kuwa journalist, so pia mimi bado niko hiyo process ya kuendelea tu.
Lazima Melvin akuwe journalist, mnauliza, but pia hii biz usiachilie, ukifanyaga tu hii ikuwe kama side hustle. But I'm praying for you that your dream does come true ya kuwa journalist, au sio?
Ni kweli.